Tunashukuru Mungu antuka. Mi ni sœur de mama huko Afrique du Sud, niko mtoto wa Mulubumbashi, tulikuya kujua bukweli. So mi nilikuwa na maproblème ya marègles, mi shikuwa naonaka règle. We mwenyewe mnajua banduku, kama aone règle iko nguvu zale. Mais huyu Mungu fidèle anabakia paka Mungu. Nilifika kwa Afrique du Sud nafanya 4 ans. Tulikuwa na mucha paka pasteur anatuombea hata ku téléphone, akifika pasta atakuwa naomba anatupatia paka courage kusema mutazala, Mungu ako ananyonyesha mtoto mwanaume. Na ule mtoto tazala tafwana bwana yako sana. Na ni kweli banduku, pasema mtoto azaliko ilikuwa problème. Ilikuwa problème. Mungu kubakia paka fidèle, kusaidia kazi ya Mungu. Atukwache kazi ya Mungu. Una kiloko banasema majengo kanisa, wewe ule una basi sema uza ta nini ukipokea batumishi ya Mungu. Ile yote batumishi bakikuririe, bénédiction yako inakuwa karibu. Banduku, tunashukuru leo eri tunazala mtoto mwanaume paka vile profeta alisemaka na sema mtazala mtoto mwanaume. Mtoto milipata mimba après 4 ans, mimi nakuwa kuzala mtoto mwanaume, jina yake ni Melchisedeki.
Melchisedeki.
Tunashukuru Mungu. Jina yake ni Melchisedeki. Tunamshukuru na wewe kumu ile situation. Ushikwe désespéré. Mi yo nilikuwa na ria. Mungu shinisabu. Mungu ulisema mu Biblia kusema nini? Mumukini uma mutakuwa mwanamke tasa. Mukanisa umu mutakuwa mwanamke tasa.
Au avortement.
Mungu ye mwenyewe au avortement. Ye mwenyewe Mungu arilanaka muchila kwanze kunini? Kuproduire. Nilianza kumkumbusha Mungu ile maparole yote. Alors Mungu le fidèle alibakia Mungu fidèle, anipatia le mtoto mwanaume yeye tu unayepa mikono banduku. Hii ni témoignage munene. Wana wako mui problème hii, ushikwe désespéré, ushitoshe kitumaini. Tumainia Mungu le wa Ana, Mungu wa Sara, Mungu la landake. Antuka mishitasema vya mingi, mwewe yeye mnaona tu furani unayo antuka. Kwa tuna imani, kwa tuna imani, ushikwe découragé. Mungu alandake ni Mungu fidèle, atakupangusha paka machozi. Atakupangusha machozi, anapangusha bantu wanafanya ma 10 ans, 15 ans, 5 ans, ainsi de suite. Wewe kwa tuna tumaini. Mimi nakupatia tu paka courage. Wewe ulikuwa mu hii situation sasa hii mimi nilikuyamo. Wewe kwa na courage na wewe utacheka sasa hivi mimi nacheka. Mungu ambariki sana.
Amen.
Magharibi ya leo tuko dans la joie, tunapokea mtumishi wa Mungu mnyumba yetu, mpaka vile madama anasema tuku témoignage vivant. Bibi yangu alinijoin mu Afrique du Sud, alikuya depuis 2010, tulikuwa na problème ya kuzala, mais avant akuye mu Afrique du Sud, Mungu alimuprofetiza akasema kule huku nenda misha kuprepare mtumishi wa Mungu ule ataanza kukusaidia maombi. Et voilà grande surprise, tuko na Apotre Paul Mukebo wa Source de Guérison, njo ule Mungu alitayarisha kwa Afrique du Sud enfin ya kutusoutenir dans la prière. Kama uko mu mariage hakuna fruit ya mtoto, ile mariage inekalaka paka na masusi, inekalaka paka na maproblème, mais du moins Mungu atupatia nguvu ya kujifortifier akupitia batumishi bake. Voilà, leo hapa tuko na témoigner, munaona Melchisedeki kwa hapa ni fruit ya maombi ya prophète ya Apotre Paul. Mungu alimuutilize na alitombea avant mtoto akuye. Kama mwanamke ashone règle atazala je? Bibi yangu alifanya ça fait au moins ata de 7 à 8 ans Depuis alikuwa ku Congo ashikwanze kona règle, na pale nakuwa kwa Afrique du Sud ilikuwa nguvu tupate mtoto, mais avec Dieu tout est possible.
8 ans. Amen.
Weko mwile mambo moya moya ile weye huku utatufuata na huku natufuata. Mungu huyu alituumba shi, huyu Mungu alicreye monde, ye njo anapatiaka batoto, ye njo analetaka batoto. Na kama una croire kwa ule Mungu, Na una croire mbatumishi yake mwile mambo wiko, ile mambo ni kidogo. Dieu toujours est grand.
Amen.
Hapa tunakala tushaikala hapa, mnaangalia mtoto kunafanya makelele, analeta furaha quand même, na shi tunaona ke Mungu ekwako. Kama una croire mwa Mungu na una croire mba prophète baki, tu ne seras jamais déçu.
Amen.
Amen.
Merci.
C'est quoi ce deck?
Merci. Ça va.